Ukiziona ishara hizi saba, tambua Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya jambo fulani. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni ishara zipi ambazo wakiziona basi watambue Roho Mtakatifu anawatahadharisha juu ya jambo fulani, na wengi wameishia pasi na majibu yote. Leo nimekuandalia somo hili zuri, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Kabla hatujaendelea, jambo unalotakiwa kulifanya ni kulike video hii kisha kukaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie ishara saba ambazo ukiziona basi tambua Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya jambo fulani. Namba 1, kukosa amani ghafla ndani ya moyo wako. Siku zote amani ni ishara ya kibali cha Mungu. Unapoona ghafla unakosa amani juu ya jambo fulani, inaweza ikaashiria Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya uamuzi unaotaka kuuchukua. Mfano, ulikuwa unataka kufanya biashara fulani, ghafla unakosa amani tu juu ya biashara hiyo. Hii ni ishara ambayo Roho Mtakatifu anakuwa anakutahadharisha juu ya uamuzi unaotaka kufanya. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwanza ambayo ukiona, basi unatakiwa utambue Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya jambo fulani. Kukosa amani ghafla ndani ya moyo wako. Unashangaa labda ulikuwa unataka kuanza mahusiano, ghafla unajikuta unakosa amani juu ya mtu huyo. Yaani ghafla tunashangaa unakosa amani kabisa juu ya mtu huyo. Hii ni ishara ambayo Roho Mtakatifu anakuwa anakutahadharisha juu ya jambo unalotaka kulifanya. Kukosa amani ghafla ndani ya moyo wako. Siku zote amani ni ishara ya kibali cha Mungu. Kwa hiyo ukijiona ndani mwako unakosa amani ghafla, unashangaa tu ndani yako ghafla tu umekosa amani, ghafla umekosa amani, mpaka unaanza kujiuliza mbona nilikuwa na amani, lakini ulivyowaza kufanya jambo fulani na ndani mwako ukakosa amani, basi unatakiwa utambue Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya jambo fulani. Yamkini ulikuwa unataka kusafiri, unashangaa ghafla unakosa amani juu ya safari hiyo, unakosa kabisa amani. Ni ishara kuwa Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya jambo hilo, juu ya uamuzi huo. Unaweza pia ukaingia kwenye maombi kuomba, ni muhimu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 15 imeandikwa nukuu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo amani ni ishara ya kibali cha Mungu. Ukiona unakwenda sehemu ukashangaa ghafla unapata amani juu ya jambo hilo, basi fine. Lakini ukiona ghafla unakosa amani, ni ishara Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya uamuzi unaotaka kuchukua. Mungu anapokuonya, roho yako inakuwa na wasiwasi, hata kama kila kitu kinaonekana sawa, hata kama kunaonekana kuna fursa kubwa, lakini ghafla tu unashangaa unakosa amani. Yamkini mazingira yanaweza kawa yako vizuri kabisa, ukiangalia mazingira unaona mbona mazingira yako vizuri, lakini Roho Mtakatifu anaweza Mungu anapokuwa anakuonya, ndani mwako utaanza kupata wasiwasi juu ya jambo hilo. Ni ishara mojawapo ambayo Roho Mtakatifu anakuwa anakutahadharisha usilazimishe. Watu wengi waliolazimisha baada ya kukosa amani waliingia kwenye majanga mazito sana. Ukijiona mwanzoni unataka kuanza kufanya kitu, umewaza jambo fulani unataka kulifanya, ghafla ukakosa amani, acha, msikilize Roho Mtakatifu anasema nini, kwa sababu Roho Mtakatifu, amani ni njia mojawapo ambayo inaonyesha kibali. Kwa hiyo ukiona kukosa amani ghafla ndani ya moyo wako, hii ni ishara ambayo inaonyesha Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya jambo fulani. Na watu wengi waliolazimisha, unakuta mtu amekosa amani akalazimisha, kuna mambo ambayo yanatokea. Lakini ishara ya pili ambayo ukiona, basi tambua Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya jambo fulani. Mungu kwanza kukutahadharisha kupitia ndoto au maono. Siku zote ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuzungumza na watu wake. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14 hadi wa 15 imeandikwa nukuu, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wa ajili yako watu katika usingizi kitandani. Tunaanza kuona ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuzungumza na watu wake. Yamkini kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kulifanya, kuna kitu ulikuwa unataka kukianzisha, ghafla baada ya kwenda kulala ukaota ndoto unatumbukia kwenye shimo, au ukaota ndoto fulani mbaya sana. Mungu anakuwa anakualert na ile ndoto kashangaa inakuwa inajirudia rudia, maana yake Mungu anakuwa anakutahadharisha juu ya jambo hilo unalotaka kulifanya, juu ya uamuzi huo ambao unataka kufanya. Kwa hiyo Mungu anaweza kuanza kukuthibitishia kupitia ndoto au kupitia maono. Yusufu alipewa maelekezo ya sehemu ya kwenda kwa njia ya ndoto pia. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa 13 imeandikwa, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mungu anamtokea na kumtahadharisha kupitia ndoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu Mungu anaweza kuanza kutahadharisha kupitia ndoto au kwa njia ya maono. Mungu anaanza kukutahadharisha. Ndio maana hapa Mungu anamtokea Yusufu katika ndoto na kumtahadharisha sehemu ya kwenda. Yusufu hakupuuzia ndoto. Watu wengi Mungu amekuwa akiwatahadharisha vitu vingi kupitia ndoto, na wengi wamekuwa wakipuuzia, na mwisho wa siku wanakutana na majanga mazito, wanaanza kukumbuka, mbona kama aliwahi kuota tukio hilo kwenye ndoto, aliwahi kuota hiyo ndoto. Na watu wengi wamekuwa wakipuuzia. Kwa kitu cha msingi, ishara moja wapo ambayo Mungu Roho Mtakatifu anaweza kutahadharisha ni kupitia ndoto. Mungu anaanza kuthibitishia, Mungu anaanza kukutahadharisha kupitia ndoto au maono. Unaanza kuota ndoto ambazo unaanza mpaka mwenyewe unapata mashaka kabisa. Hii ni ishara moja wapo. Lakini ishara namba 3, kupata mzigo mzito wa kuomba. Ukianza kuona ndani mwako unahisi msukumo mkubwa sana wa kufanya maombi, na mara nyingi kwa kunena kwa lugha au kuomba kwa kina sana, hii ni ishara kwamba kuna kitu fulani kwenye ulimwengu wa kiroho kinahitaji kushughulikiwa kabla hakijajidhihirisha kwenye ulimwengu wa kimwili. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 26 imeandikwa, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo ukijiona ndani mwako unapata mzigo mzito sana wa kuomba, yaani unakuwa una mzigo mzito sana wa kuomba, msukumo ndani mwako wa kuomba. Hii ni ishara ambayo inaashiria kuna kitu ambacho kinahitaji kushughulikiwa kwanza. Unakuwa unajisikia kunena, kuomba kwa kunena kwa lugha Roho Mtakatifu, kuomba kwa kunena kwa lugha, kuomba kwa kina, ni ishara ambayo inaashiria kuna kitu kinahitaji kushughulikiwa kwenye ulimwengu wa kiroho kabla hakijavaa ulimwengu wa mwili. Lakini ishara namba 4, kupata hofu isiyoelezeka juu ya uamuzi au jambo unalotaka kulifanya. Mungu anaweza akatumia hofu kukulinda juu ya uamuzi au jambo fulani. Ikiwa uamuzi au mazingira fulani yanakufanya ujisikie salama kabisa, bila sababu roho yako inaweza kuwa na hofu. Unaanza kupata hofu, yaani mpaka mwenyewe unashangaa, ili hali mazingira yanaweza kuwa yanaonekana yako vizuri, kila kitu kinaweza kuwa kinaonekana vizuri, lakini ndani mwako Mungu anaweza akatumia akaachilia hofu ndani mwako juu ya jambo hilo. Basi usilazimishe, msikilize Roho Mtakatifu anafanya nini. Ingia kwenye maombi, msikilize Roho Mtakatifu anataka nini. Kwa hiyo kupata hofu isiyoelezeka juu ya uamuzi au jambo unalotaka kulifanya. Lakini ishara ya tano ambayo inaonyesha Roho Mtakatifu anakutahadharisha juu ya jambo fulani, kukutana na ukinzani au vizuizi katika mipango yako. Kuna muda Mungu anaweza kukuwekea kikwazo mbele yako kwa lengo la kuepusha na hatari iliyo mbele yako. Kuna muda Mungu anaweza kuwekea kikwazo mbele yako kwa lengo la kuepusha na hatari. Ukisoma kwenye kitabu cha kuna muda Mungu anaweza kuwekea kwa lengo la kuepusha na hatari. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 16 na mstari wa 6 hadi wa 7 imeandikwa, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Kwa hiyo ukianza kuiona kuna muda Mungu anaweza kaachilia vikwazo kwa lengo la kutahadharisha au kwa lengo la kulinda na kitu ambacho kiko mbele. Lakini ishara namba 6, kuwa na utambuzi wa ghafla au hisia za kiroho juu ya jambo fulani. Wakati mwingine unahisi kuwa kuna kitu hakiko sawa juu ya mtu fulani au eneo fulani bila kuwa na ushahidi wote. Unakuwa unapata na hisia, yaani kuna kitu unaona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Hii ni ishara mojawapo Roho Mtakatifu anakuwa anakutahadharisha. Hii ni ishara inayokutahadharisha juu ya hatari au udanganyifu. Yaani kuna kitu inakuwa kiko sawa. Yaani ndani mwako unakuwa na utambuzi au hisia za kiroho juu ya jambo fulani. Kuna utambuzi wa ghafla. Ndani mwako unaona kuna kitu hakiko sawa. Unahisi kabisa kuna kitu hakiko sawa. Hii ni ishara mojawapo Roho Mtakatifu anaweza kawa anakutahadharisha juu ya jambo fulani, na ukilazimisha kuna kitu kibaya kinatokea. Kwa hiyo kuwa makini sana. Lakini ishara saba, kuanza kupokea uthibitisho wa kimungu kwa njia ya neno la Mungu au kupitia watumishi wa Mungu. Unaanza kupokea uthibitisho wa kimungu kwa njia ya neno la Mungu au kupitia watumishi wa Mungu. Unaweza ukaona mstari wa Biblia ukijirudia rudia mara kwa mara wakati ukiwa unasoma neno la Mungu au unapokwenda ibadani ukashangaa tu neno lile lile wakati unasoma, labda umeamka siku hiyo, andiko lile lile umelisoma, umeenda tena kanisani unakutana na ujumbe ule ule, umetoka tena ukakutana na mtu mwingine anakuambia tena ujumbe ule ule. Mungu anakuwa anakuthibitishia. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wa kwanza imeandikwa, hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Kwa hiyo kuna muda Roho Mtakatifu anaweza kukutahadharisha juu ya jambo fulani kupitia watu. Unashangaa ujumbe ule ule unausikia, unakwenda sehemu nyingine unakutana na ujumbe ule ule, umekaa unakutana na ujumbe ule unajirudia. Roho Mtakatifu anaweza kawa anakutahadharisha juu ya jambo fulani. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe. Mungu akubariki wote utakayetumia muda wako kushare link ya video hii. Mungu akajibu haja na mahitaji ya moyo wako. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.